Je, ni kitu gani hasa tunatakiwa tukiangalia tunapoombea mafanikio? Hii inakupa strategy moja kubwa sana kuombea mafanikio. Ni kitu gani tunatakiwa tukiangalia sana? Angalia maendeleo ya mji wako ili uanze kuomba mafanikio. Usiombe kiholela. Kwanza angalia maendeleo ya mji wako au jiji, au kwa lugha nyepesi eneo lako. Mafanikio hapa naingia deep kidogo, mnisikie. Mafanikio yanaweza kuathiriwa negatively au positively kutokana na eneo. Mafanikio yanaathiriwa na mji au eneo liloko. Wanaofanikiwa kwenye mji wowote ni watu wanaitwa wazee wa mji. Hata da hapa kuna mtu anaweza kutoka, ndio maana kuna baadhi ya investment kibao zinatokaga nje ya nchi, hazidumu hapa kwetu Bongo. Hiyo unaweza kuipeleka Kenya ikaenda. Unaambia they are not corrupt. Hakuna mcorrupt kama Mkenya. They are corrupt. Wala hamtofautiani. Why wao? Wana mipango mizuri? No. Hii kitu nataka mkijue, nitaongea so deep na nitakuwa kama inaingilia mamlaka fulani, but I don't care. Ninachotaka uelewe. Swala la kuinvest ili upate prosperity, uprosper, uendelee, ili ufanikiwe. Angalia time, angalia mji unapoweka ile investment. So wengi hapa mnafanya biashara, wengi hapa mna invest. Wengi hapa mnaenda kwenye madini. Haya madini tulionayo sehemu zingine hawana kama sisi. Wana kidogo lakini wako vizuri kuliko sisi. Najua mtasema unawezi. Yes, ni kigezo kimoja hapo, lakini sio hicho tu. Nitakwambia kingine kilichojificha. Biashara yako uliyosimamisha sehemu fulani, inawezekana uendelee si kwa sababu ya wewe una mipango mizuri, ila problem ni eneo. So mnapokuwa mnaomba, muombe kama watu wa kinabii. Biblia inatuweka wazi hapa, nitakuonyesha maeneo mawili ambapo maendeleo ya sehemu yakawa yanaathiriwa na eneo. Watu wakakaa wakagundua, no, problem hapa ni eneo. So sehemu unaweza kwenda, tumia jitihada zote mambo yaende. Ofisi hii, tumia jitihada zote mambo yaende. Kibiblia unapaswa kuombea eneo. Tena Biblia inasema ukiliombea hilo eneo unafanikiwa. Biblia, mimi wasiongee vitu bila evidence ya maandiko, na kama sina evidence wasiongee. Biblia inasema ukiombea eneo hilo, hilo eneo unataka kufanikiwa, yes, ombea hilo eneo. Biblia, usipoliombea ufanikiwe. Imagine wewe unaenda unakurupuka, mali umepata mtaji, kesho mtaji. Kuna watu wana control mji na ndio maana wanasimama. It depend una control katika mamlaka ipi. Yeremia, kuna siku Wayahudi waliokupeleka utumwani, Mungu akawaahidi kwamba nitawafanikisha mkiwa huko hata utumwani. Toa neno utumwani, tuseme walienda kwenye foreign country. Toa neno utumwani. Nitawafanikisha katika nchi ya kigeni. Lakini sharti la kwanza mjue pale mlipoenda sio Israeli. Pale mlipoenda sio kwenu. Jamani, maeneo mnaofanyia biashara sio ya kwenu. Mahali ulipoweka hiyo frame haupajui. Sasa kwa sababu mnaenda eneo msiolijua, hamtaweza kufanikiwa. Ombeeni kwanza eneo hilo. Wakamwambia wao. So sio akasema tuna mfungo wa mafanikio, hatuombi kiolela, we know what we are doing. Wameitikia wanne hapa. Yeremia 29. Kautakieni amani mji ule ambapo nimewafanya mchukuliwe mateka. Hii sio kuchukuliwa mateka, hiyo achana nayo kwa sasa. Tuongee ambao mmeendea, ambao ule mji umechukuliwa mateka. Mkauombe kwa Bwana. Mkauombe huo mji kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nanyi mtapata nini? Amani. Tupe version nyingine. Also seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord for it. For what? For the city. Pray to the Lord for it, because if it is prospers, you too will prosper. Mungu anawaambia kwamba ninyi nimewachukua, nimewapeleka exile, nimewapeleka uhamishoni, nimewapeleka mbali kwenye nchi ya nje. Msiende mkafikiri mtafanikiwa pale hivi hivi. Pray for that city. Watu wanasema, tunaombeaje mji huu? Now, haiji kwenye kichwa nikimwambia mtu anaenda kufanya biashara Guangzhou, afu namwambia ombea Guangzhou. Naombea Guangzhou. You don't pray for it, mizimu ya pale inakucontrol na kuambia unachukua biashara unapeleka wapi? Unless ujishughulishe na wewe na mizimu. Ndio maana wafanya biashara wengi sasa kutokana na resistance ya kwenye miji wanaamua kwenda kwa wazee, kwenda kwa miungu kuuliza. Wanaambiwa uwa mama, fanya hivi, toa kidole. Hii sio kwamba watu wanapenda kwenda kule ukafikiri ni washirikina. No, wale watu sio kwamba ni washirikina sana, sio kwamba wanapenda kumwaga damu sana. No, wanakutana na hizi issue, na hii ni kanuni ya kiroho.
Ni kanuni ya kiroho kwamba huwezi kwenda ukatawala mahali, huwezi kutawala biashara Tanzania, huwezi kutawala biashara Dar es Salaam mpaka kwenye ulimwengu wa roho huo umeenda kufanya maombi maalum somewhere. Wengine hawaendi kwa Bwana, wanaenda kwa miungu. Lazima uende mahali pamoja wapo. Utoboi. Why? Kanuni ya mji lazima ufanye special prayer. You see, nikimuuliza mfanyabiashara hapa, ni nani ambaye alishakuchukua gari lake akazunguka akaombea mji kwa sababu ya business? No one. Alafu nataka utoboe daa hapa ambao kuna mtu kachinja watu 8. So tunachokifanya kwa sababu na hela ndio maana mnaweka hapa inakufa, unaweka hapa inakufa. Na hapa siri, mji lazima ufanyiwe tambiko lake kiroho. Tambiko la kwetu tumeambiwa ni prayer. Wale wana matambiko yao, wewe ufanye chochote. Sasa sijakuambia uchague kwenda kule kwa sababu wale wana hukumu yao ya adhabu ya milele na moto wa jehanamu. Kwa sababu wewe umeokoka una sehemu yako, haufanyi. Maombi mengi ya Kristo yanafanywa kanisani basi na kufundisha maombi haya sio maombi ya kanisani. Haya ni maombi ya kwenda kwenye eneo na kuoffer prayer. Watu wengi mnaanzisha vitu hapa vikubwa, hamshirikishi hata watumishi waombe. Siku natushirikisha ni siku umekwama. Too late mama kaya hii. Sasa Mungu anawaonya Wayahudi, hey, nawapeleka ule mji utumwani. Mkifika msifanye chochote, you will not prosper. No, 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 no wonder ndo walipoenda kwa unaona kina Shadrach, Meshach na Abednego wanatoboa. Unatoboaje Ukalidayo? Tunashangaa ndani ya Babeli tayari Daniel akawa mkubwa. Tunashangaa ndani ya Misri Yusufu anakuwa waziri mkuu. Inakujaje hii mama kaya hii? Wenzetu waende leo, mtu akiwa na hela hapa ya kusafiri hapa anaenda kufanya biashara maybe hapo tu hapo Angola, no prayer. Na akiomba anaombea safari njema kwa sababu anaogopa ajali ya ndege. But hawezi kufika Angola. Listen, ninyi mmeokoka, acheni kuwa kama watu wa mataifa. Huwezi kutoka hapo na kufanya biashara Kenya, Nairobi, hujaombea Nairobi. Kibiblia haipo. Kuna wazee katika ulimwengu wa roho wa Nairobi wanakuuliza who are you? Wengi hapa biashara zao za nje zote zimekatika, mnasingizia corona. Listen, acha usisingizie corona. Mbona watu wanaendelea? Kata. Unafahamiaje mji wako? Nabii Yeremia akamwambia, hey, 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 wait. Mungu amenituma. Mnaenda katika ile nchi, mnatakiwa mstawi. It doesn't matter mko utumwani. Imagine watu walikuwa na prosper na wako utumwani. Na wewe hauko utumwani. Hauko utumwani wala. Hao Mungu, imagine Mungu anavyojali mafanikio. Neno linalozungumza peace pale, maana yake ni kustarehe. Ndio maana tafsiri Biblia zingine zina tafsiri prosperity. Maana yake ni kuwa katika amani, ushwari. Sasa hey, wait. Mnaenda katika ule mji sio kwenu. Kitu cha kwanza mkifika, pray for that city. Alafu ule mji unaombea sio kwao. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, sio kumwombea mtu. This is not prayer for anybody. Prayer mji, allocation, eneo. Sema mimi nimewapeleka utumwani kwa sababu mmeniudhi. Mungu anasema mmeniudhi, adhabu nawapa na wapeleka uhamishoni, lakini nawaomba mkienda kule mfanikiwe. Ona Mungu anavyotupenda. Mkaombee mji huo kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nanyi mtapata amani. Ambayo tafsiri ya amani katika ile version ndio tafsiri kwamba prosperity. Rudisha version. Also seek the peace and prosperity of the city which I have carried you into exile. Pray, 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 pray. Pray to the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper. Meaning, kama mji haufanikiwi. So kuna kitu kinachoitwa kufanikisha mji in the spirit. Maana yake una invest mafanikio rohoni kwanza, alafu ndio yanakuja kutokea nje. La sivyo kule rohoni watakuwa na kufight. Who are you? Una ushahidi mwingine? Yes. Ukienda kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya pili 18 mpaka 22, wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, je, mimi sikuwaambia msiende? Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri, da ni nzuri, nasi apenda kuwa da, kama bwana wangu waonavyo. Angalia majengo, angalia kila kitu, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Kwamba mji unaweza kuona unastawi, mji unaweza kuona unafanya, lakini kwa watu wengine, kwa lugha nyingine kwa namwambia, unaona watu wanavyoishi hapa, kuna watu wana raha, lakini kuna eneo hatuna raha nalo. Unaweza kuona duka kubwa kinachozaliwa mle, naongea na nyie, duka kubwa kinachozaliwa mle ndani. Unaweza kuona mtu ana mashamba mengi, kinachotoka. Anasema sisi tuna mji hapa, kuna problem. Wale wazee wakafanya research, wakagundua tatizo la mji liko kwenye nini?
Kwenye chanzo cha maji. So hili andiko linatufundisha kwamba pray mpaka Mungu akupe ujue source of the problem in the city. Kwa wakati unatafutaga chanzo kwenye familia, mimi siongelei familia yako leo, naongelea in the town or in the city. Na lazima uende hicho sehemu inayozaa problem uizuie ndio ufanye business. Na angalia kinachofanyika. Akasema nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya mji ya maji. Akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa nini? Mapooza. Inawezekana ndani ya mji uliokaa useme kuna kasehemu ambapo ndo kanazaa hizo hasara, mapooza, hasara, vitu haviendi. Watu wanaona jambo kubwa kama mji ule unaonekana mzuri, lakini kinachotoka mle. Ulishakuta tunda fulani ambalo linaonekana ni zuri kwa nje, afu ndani limeoza. Ndio ile haina tofauti na ile maisha ya Jabez. Maisha ya watu wengi yako hivyo. Unaweza kumuona yuko busy Ruti, huyo Kampala, huyo Nigeria, huyo anachokizaa kinaitwa madeni. Huyo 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 ameenda huku, huyo huyo anaaga tu, anaaga. Sitakuwepo. Huyo huyo anachokizaa kesho nasikia kazulumiwa hela zote. What's happening? Watu wengi wanafikiri mafanikio ni hela akiwa nayo mkononi hivi. Who told you? Una uhakika hiyo hela kesho? Huyo huyo unasikia huyo huyo mwingine anaweka ofisi hapa, anaweka ile pale, anaweka ile pale, anaweka ile pale. Tunaweza kusikia tu benki inakuja pale, watu auction. Tunauza, tunasikia mtu anajitokeza. 900 itapendeza. Wale wazee wanamwambia Elisha, listen, na wewe ni nabii. Unaona mji ulivyo mzuri? Elisha akasema naona. Akasema there is a problem here. Pamoja na uzuri wote wa mji unaoona, hakuna kinachokitoa. Ha, really? Hatuna kitu. Kwa lugha nyingine, hatuna chochote sisi wazee wa mji hapa. So mji una wazee wake. Hao wazee walienda kwa Elisha. Je, wazee wa mji wako wanaenda wapi? That's your question. Wazee wa Yeriko walienda kwa nabii Elisha, wakamwambia tutengenezee mji. Kwa lugha ya kikawaida yule ni ile tuzindikie mji. Hawa wazee ambao mnakaa wenyewe wanaendaga wapi kwa jio mji? Watu wanaweka mashine sehemu. Mashine sio za kupasua mbao. Mashine wanaweka leo, kesho ina kutu. Ndani ya usiku mmoja. Cheza na miji ya watu wewe. Wauliza watu wa madini. Mashine ikiingia ndani haiwaki. Wakitoa nje inawaka. Ongea na watu ambao hawajui kinachoendelea duniani. Swali ninalokuuliza, wazee wa mji wa Yeriko walienda kutafuta prosperity kwa nani? Ili Elisha aombe mji ufanikiwe. Wazee wenu wa dawa wanaenda wapi? Alafu unaenda kufanya kazi biashara sehemu hiyo ambao wazee wana mali wanaenda. Tukiongea sisi tunaongea kishirikina zaidi. Hayo, huo ndio uhalisi wa maisha kila leo. Hawezi kuambia. Kwa hiyo mtabaki mnanyesha video wanasiasa, wanasiasa, wanasiasa. No. My dear, swali ni la kiroho. Ninyi mmeokoka, msio mna comment kwenye mitandao kama watu wa dunia. Kuna sababu zingine ndio hizi ninazozitoa hizi hapa. Na Mungu anataka wazee wawe ni watumishi. Wamenyamaza watu. Anataka wazee wa mji wawe watumishi. Watu wakija wanauliza kwa mtumishi. Bwana tunafanya, naambia let's pray. Leta chumvi, weka hapo kwenye bakuli, weka pa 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 pa. Haya, simika mradi, weka kampuni hapo, weka kiwanda. Sio kwenda kuuliza kwa watu. Nimekuambia katika Yeriko wazee walimfuata Elisha. Miji yenu wazee wanamfuata nani? Imagine unaenda kufanya biashara kwenye mji ambao wazee walishaenda sehemu. Listen, mnacho compete nacho kwenye business sio ideas. I'm competing kwenye idea. I want to tell you, you have got the best idea. Mnacho compete kwenye business, I'm competing na connection. Wengi mna connection, mna compete na witchcraft. Na uchawi ambao ni very strong. Ndio maana niwaambie huu uchawi mtu anakuja usiku anakunyoa nywele, huu ni uchawi wa kishamba na ni mdogo. Na watu wengine mwa mnanyoa, sasa mpaka mchawi anaamua kuja kukunyoa. Huu uchawi su mara wamekuja kufanya. Mimi nazungumzia uchawi wa mji. Ningekuwa nina muda wa kuendelea ningekuonyesha sehemu nyingine, sema tu sitaki kuendelea, nataka tuombe. Ningekuonyesha kuna sehemu Yesu alitoa pepo. Yesu alitoa pepo. Wale pepo akamwambia tutoe, lakini usitoe kwenye mji huu. Listen, hacha elimu uliyoipata shule, naomba ikusaidie kwenye idea, naomba ikusaidie kwenye nini, ili unapokuja kwenye mambo ya kiroho, Mungu anatakiwa sana.
Akili zenu mlizonazo juu ya maisha na utafutaji wengi mnashangaa mpaka unahisi kama ulisoma vibaya. Ulisoma vizuri, ila nguvu ya kufanikiwa ni nyingine. Na ndio maana kuna watu wengine darasa la 4 hapo waliishia, lakini ndio matajiri town hapa. Kwa sababu biashara na mambo ya hela yanategemea unatumia nguvu gani, sio tu knowledge. Yesu akamtoa pepo. Alikuwa katika miji, alikuwa anatawala miji 10. Nishafundisha hili somo. Kulikuwa na miji 10 zamani inaitwa Decapolis. Neno Decapoli maana yake 10. Ni neno la Kilatino ambayo ina maana ya 10, Decapolis, 10. So unaposikia Yesu akaenda Decapoli, maana yake alienda kwenye ile 10 towns au 10 cities. Kwa alipoenda kwenye ile miji 10 akamkuta mtu mmoja makaburini. Biblia inasema mkali, mkali mno. Ukipata andiko tuwekee katika Marko. Mkali mno. Maandiko yanasema yule mtu mkali, Yesu akamwambia wewe nani? Akasema mimi naitwa Legion. Tafsiri yake jeshi. Kwa nini jeshi? Walikuwa wanatawala miji 10. Maandiko yanasema Yesu aliposema mtoke mtu huyu, akamwambia usitutoe twende nje ya mji huu. Nje ya nchi hii. Ile nchi ilikuwa na miji 10. Ambalo leo tungesema kwa Tanzania mikoa 10. Akamwambia tutoe, no problem. Lakini hatutoki nje. Maana yake wale ilikuwa ni pepo special kwa mji. Imagine unaenda kufanya business kwenye mji. Sasa marufuku kuwa mnasafiri safiri ovyo hapo. Haumuoni pastor, hakuombei, upate direction, unaenda enda tu. Kisa una hela. Unashangaa unaanza kufilisika, hela zinaisha, hujui za kuenda. Miji ya watu mama. Hii miji ni ya watu. Akamuuliza jina lako nani? Akamjibu jina langu Legion, au kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Imagine. Yule pepo anamwambia usitutoe nje ya nchi hii. Ile nchi ukiendelea nyuma huko utaona akuwa ameenda eneo linaloitwa Dekapoli. Maana tuna miji 10 hapo, usitutoe. Ni pepo wangapi katika miji yenu ambao wanasema hatutoki? Na ndio maana ukianza injili kama ya kwangu ya kuongea mambo ya miji, something will rise. Unashangaa watu wana rise from nowhere. Unashangaa watu wanakuattack ili unyamaze. Maana wanasikia ninachokihubiri. Kwao ni siri. Nakupa knowledge. So leo tunaposema tunaomba, Biblia inasema uombe mji ule. Ukifanikiwa huo mji, kwa lugha nyepesi, ukiweza kuufungua huo mji, unafanikiwa. Huo mji hujaufungua, utoboi. Yaani ndio tafsiri ya andiko. Kwamba huo mji kama hujaweka chini ya himaya yako, utoboi, unafanya kile kitu kinaenda. Mpaka ukubaliane nao. Na ukikubaliana nao wale watu, maana yake umeingia nguvu za giza. Ndio nasikia, okay? Utakuwa unafanya hivi. Utakuwa unafanya hivi. Yes, utakuwa unafanya hivi. Tunakupa biashara ya usafirishaji. Utakuwa na magari mengi kuliko mtu yote hapa, mabasi. Lakini mwisho wa mwaka au katikati tuletee mabasi matatu ajali, tunataka damu. Sawa. Alafu mlokole ndiye anakuwa yeye ni kuombea tu safari njema. Baada ya kuwa unaombea safari njema kwenye magari yenye kafara, kwa nini tusiwe na magari yetu? Halo, naongea na watu hapa. Naongea na watu wazima hapa. So maombi ya mafanikio unatakiwa ombe nini?
Mji.
Mji au eneo. Ombe mji. Listen, ukiwa kwenye mji ambao haujawa delivered au hujaweka chini ya himaya yako, unaweza kupewa hata bilioni 8 hapa na usitoboe. Naomba unisikize vizuri sana. Usidanganye, si huyu mtu anatoka Amerika, anatoka wapi? Huu ulimwengu wote, shetani hayuko Afrika afu asiwepo Amerika. Watu wanaotoboa ni either there is power of God or power of Satan. Hakuna mtu ambaye yuko neutral. Hujanisikia? Hujanisikia? Watu wanaotoboa ni mawili. Hakuna mtu anatoboa yuko neutral. Na kama yuko neutral hana muda mrefu. Ni either na mikataba ya nguvu ya giza au ana nguvu ya Mungu. Au toboi. So nimalize kwa kusema hivi. Nabii Yeremia akawaambia watu, mnaenda nchi za watu, sema nchi za watu. Mnaenda nchi za watu, muwe wastaarabu. Mkifika kule, kabla mjafanya chochote, pray for that city. So Wayahudi simple walichokifanya, wanaenda utumwani kulima, wenyewe wanaombea mji, wanaombea mji. Baada ya muda mfupi ndio unashangaa Wayahudi wengi unaosikia maarufu, wengine tunaweza kuwataja wengi, walikuwa ni maarufu nje ya nchi yao. Wewe unaweza kuwa maarufu na kuambia, unaweza kuwa maarufu pale Ujerumani wanakujua kwa sababu ya Mungu wako. So today we are praying. Simama juu. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Katika mji nilioko, katika nchi niliyoko, katika mtaa nilioko, katika ardhi niliyoko, Ambapo kuna wazee kwa ulimwengu wa roho ambao hawajawatafuta watumishi wa Mungu, ila wameenda upande wa pili wa waganga ili kuukamata mji. Ongea kwa hasira, wazee waliokamata mji, waliokamata ardhi kwa jina la Yesu Kristo, waliokamata ardhi tunayoilima, achia kwa jina la Yesu. Tunanyong'onyeza. Haya ni maombi hatari kidogo. Tunanyong'onyeza kila nguvu ya giza na nguvu ya kishirikina iliyokamata mji wetu. Ng'oka na utoke. Kila mji nitakaoendea hata nje ya nchi, naomba mafanikio yao mikononi mwangu. Pray, ombea mji.
Ninaombea mji wa Dar es Salaam, ninaombea kule ninakotoka. Kila wazee waliokaa wamefanya matambiko pasio na mafanikio, na wang'oa na waondoa, na wang'oa na waondoa. We mzee au wazee au waganga waliokaa kuzuia ardhi, kuzuia nchi, usiwe na kuzaa vilivyobarikiwa, ninaong'oa na kuondoa, ninaong'oa na kuondoa, ninaong'oa na kuondoa, ninaong'oa na kuondoa waliokaa hapo, ili pasiwe na uzao, ili biashara zisiendelee. Waliokaa kwenye ardhi hapo wamezika vitu vyao, nang'oa na kuondoa, nang'oa na kuondoa kila ardhi nitakayoiendea ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, nje ya nchi, hiyo ardhi itabarikiwa kwa ajili yangu, hiyo ardhi itabarikiwa kwa ajili yangu, itazaa kwa ajili yangu, italeta manufaa kwa ajili yangu. I pray in the name of Jesus.
Ng'oa, ng'oa kila vitu vilivyopandwa kwenye mji ambao vinaharibu mafanikio ya watu wa Mungu. Ng'oa kwa jina la somebody, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Pray.
Yeseke pahasove, ng'oa, ng'oa, ng'oa kila mapando yaliyopandwa kuzuia biashara, kuzuia uzao, kuzuia kazi, na ng'oa hayo mapando, na ng'oa hayo mapando, na ng'oa hayo mapando, na ng'oa huo uchawi, iwe ni dawa zilichimbiwa, iwe kuna wanyama walizikwa, ili pasiwe na mafanikio, ili pasiendelee, ili pasiongezeke, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa hayo mapando, uwe uchawi, uwe uganga, na ung'oa kwenye ardhi yoyote, kwenye mji yoyote, iwe ninapoishi, iwe nilikozaliwa, iwe nakotarajia kwenda, hayo mapando yaliyopandwa na wazee wa mji, yaliyopandwa na wazee wanaokaa kwenye ile eneo ulilozaliwa, unaloishi, mayeseke paradego sevaida, iwe uliwakuta, iwe walikuja kwa namna yoyote, yang'oe hayo mapando, yang'oe hayo mapando.
In Jesus name. Sisi wote tunaamini. Tunaenda kwenye ombi letu la mwisho. Sisi wote tunaamini ya kwamba umaskini ni spirit. Tunaamini umaskini ni roho. Why? Kwa sababu unaweza kuwa hata huko miongoni mwa watu ambao ni maskini, hata ukijaribu kufanya nini hautoki. Nao kuna umaskini unaoshinda kwa bidii. Nisiwe makini. Kuna mahali hapahitaji mbombo zingine, panahitaji bidii, hapahitaji mbombo nyingi, ni bidii. Okay? Lakini kuna mahali ambapo bidii yako haifui dafu. Mimi naongea na watu pamoja na mambo yote unaofanya bado hawatoboi. Hapa tunakemeaga roho ya umaskini. Inua mkono juu, sema kwa jina Yesu. Roho ya umaskini ambayo pamoja na bidii yote, pamoja na mipango yangu yote nilionayo mizuri, bado stoboi. Hapa kuna roho ya umaskini. Kwa jina la Yesu. Kama Mungu anatuma mafanikio, basi na shetani anatuma umaskini. Kila umaskini uliotumwa, toka!
Toka!
Somebody pray, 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 pray.
Kesa haseketele bahasufa. Peredo shapraida. Kemea roho ya umaskini, kemea roho ya umaskini, kila aina ya umaskini uliotumwa kwenye biashara, kwenye uchumi wako.
Yes.
Kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu.
Yes.
We roho masikini, na kukemea, you are not my portion. Na kukemea, come out.
Stand out. Out.
Na kukemea, come out, come out, come out, come out, come out.
Command out, command out, command out, command out.
Come out, come out, come out, come out, come out. Kila roho masikini, come out. Kila roho masikini iliyoelekezwa kwangu, iliyopandwa kwangu, come out, come out. Na ikemea iondoke. Mashepa la katosa, merepasuva antelekusha, merikosia inemosia, meredosha la bahasalekita.
In Jesus name. Now listen, nakutamkia sasa baraka.
Oh yes.
Kama kiongozi niliyetumwa mahali hapa.
Oh yes.
Na niliyekuja hapa katika jina la Bwana wa majeshi.
Oh yes.
Jina la Mwana wa Mungu pekee Yesu Kristo.
Oh yes.
Na kwa kibali na mafuta maalum.
Oh yes.
Niliyoagizwa na baba yetu Nabii Mkuu Shepherd Bushiri Major.
Oh yes.
Nasimama hapa kwa mafuta ya kitume yaliyowekwa juu yangu.
Oh yes. Oh yes.
Natamka mahali ambapo palikuwa pamekaliwa baraka zako, sasa aliyezikalia anaondolewa kwa jina Yesu.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Mahali ambapo position ni ya kwako na imekaliwa na mtu, pana kuwepo na mabadilishano katika ulimwengu wa roho.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Position hiyo unaichukua wewe kwa jina Yesu Kristo aliye hai.
I receive. Oh yes.
Mahali ambapo ulipigwa na madeni, ulipigwa na tabu, Bwana ameingilia kati kwa jina Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
Mungu atakubariki mpaka utashangaa.
I receive.
Hii ni siku aliyofanya Bwana, na itakuwa ajabu machoni petu.
I receive. I receive.
Watu watashangaa, huyu amekuwa tajiri.
Oh yes. Oh yes.
Watu watashangaa, huyu amefanikiwa.
Oh yes. Oh yes.
Watu watashangaa, huyu ametoboa. Bwana yuko nawe kila uingiapo, kila utokapo, Bwana yuko nawe.
Oh yes. I receive. I receive.
Kazi zinapatikana, naona opportunities, naona fursa, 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 naona upendeleo.
I receive. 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 I receive.
Watakuwepo watu wengi, utapendelewa wewe.
Oh yes.
Bwana amesikia maombi yako na kilio chako.
Oh yes.
Wewe uliyeko hapa, wewe unanitazama, Bwana amesikia, utapendelewa wewe.
Oh yes. Oh yes.
Favor, favor kila unapoenda, favor kila unapoenda, favor kila unapoenda. Nyanyua mikono.
I receive.
Ikiwa watu 1000 walikulaani, au nisikii? Ikiwa watu 1000 walikulaani, mimi nasimama kwa jina Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Kwa siku moja ya leo, natangua tangua kila laana, na kupa baraka alizokuagizia Mungu, na kutamkia baraka, na kutamkia baraka, na kutamkia wepesi.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive.
Weka mkono, mambo yaende kiwepesi.
I receive. I receive.
Weka mkono, mambo yafanikiwe.
I receive. I receive.
Anzisha biashara na ikafanikiwe.
I receive. I receive.
Anzisha mradi na ukafanikiwe.
I receive. Receive.
Anzisha chochote kikafanikiwe.
I receive.
Kila uendako Bwana awe nawe.
I receive. Oh yes.
Kila mji utakaokanyaga uwe delivered, uwe delivered, uwe delivered, uwe delivered, uwe delivered.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Mji huo for your sake uwe delivered.
Oh, I receive. Oh, I receive.
Mungu akutembelee, Mungu akufanikishe, ujae mafanikio tangu kichwani mpaka miguuni.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Watu wakikuona waone mafanikio, ukizungumza waone mafanikio, ukitembea waone mafanikio, ukicheka waone mafanikio, ukismile waone mafanikio.
I receive. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. Oh, hey.
Hey! Kila ufanyacho kitu mafanikio.
Oh,
Jina lako libadilike, uitwe mafanikio.
I receive.
Jina lako libadilike, uitwe favor.
I receive. I receive.
Jina lako libadilike, uitwe prosperity.
I receive.
Jina lako libadilike, uitwe neema.
I receive. Oh, I receive.
Jina lako libarikiwe. Kila utakapoenda uitwe mbarikiwa. Kila utakapoenda uitwe mbarikiwa.
I receive. I receive.
Unapoingia sehemu watu waone heri, waseme heri ameingia huyu. Bwana akubadilishe, Bwana kuongezee mipaka, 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 Bwana kuongezee mipaka.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Bwana akufanye uwe kichwa na sio mkia.
I receive. Oh, oh,
Biashara unaofanya watu wakutafute wewe, uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao, uwe far above, uwe far above.
I receive. Oh, I receive.
Mungu akutendee mema, Mungu akutendee mema. Shauri amen.
Amen. Unaweza kupiga makofi zaidi hapo.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. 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 Hallelujah. Amen.